Things for the people who are going to attend. And I want you, Father, to do it more so as he is. May your servants do whatever you want for us. We pray for the organizing Father. We don't put you Father, we give you wisdom.
Nataka kumtoa sasa chini.
Vuta mbele. Vuta mbele. Vuta mbele.
Eh.
Itangazamakuru riri no kuri hoteli bategereje ISRAEL MBONYI, bateguye n'uburyo bwo kumwitaho bisanzwe, kugira ngo mbereke imodoka zose.
Asante, asanteni sana.
Reasons for the people who are going to attend. And I want you, Father, to do it more so as it is. We are your servants. Do whatever you want. We pray for the organizers, Father. We don't use it, Father. We give you wisdom.
Given a chance today, we'll ask maybe 1, 2, few questions, guys. We understand very well that you guys are heading for rehearsal. So guys, if you're good to go, we can have it. We can have it from CHURCHILL as we start the press brief.
Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, asanteni sana kwa kuja. We really do appreciate. We don't take it for granted. It's taken a bit of time before we all came to come together. So tumeamua wacha basi tufanye yote joint press conference ndio tumalize sote tu pamoja. Mwanzo ni kushukuru Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi nyingine kuvuka mwaka 2024. Imekuwa ni ule mwaka ambao sisi wote wa Kenya especially we've gone through so much. And so sijui tutaenda kupiga nduru 31st leo ama itakuwaje, lakini tunaenda kumshukuru Mungu, maanake kama we've been able to see ourselves throughout the year, the best thing you do is give thanks. The Bible says in all things you give thanks. It's been a tradition each and every year for CHURCHILL Show to do crossovers for many years. But this year is very, very different because the lineup we have, as you can see, is very unique. We just want guys to be immersed in worship and prayer. Just have a great time. Zile zingine huwa tunafanya comedy, alafu tunafanya maybe one artist to do music. This is different. We just want to go from 7 p.m. tujipeleke kwake Bwana, alafu wale pia wako nyumbani waweze kutujoin live.base.co.ke, waweze kutizama pale. It will be available for all to see. So I know you want to hear from the great artists, and thank you so much for coming through. Wengine wamesafiri mbali sana. Eunice Njeri tumemtoa America. Hata kizungu bado ni ya Muamerika. Asante kwa my sister Christina Shusho. Thank you so much always for being with me. I really appreciate. And of course, my brother from Rwanda, Israel. Thank you so much. I don't take it for granted. And of course, Joel, my new brother again. Asante sana. And of course, we have Wilberforce Musyoka and Msanii Music Group and Vanity. So yangu tu ni kushukuru kwa support, especially for Kenyans for these years. I don't take it for granted. Na pia ndugu zangu zetu wa Arusha juzi, asante sana kwa makaribisho mema zaidi. This is what you will want, East Africa partnership collaborations where we can see have artists travel to other countries and grow their trade from it. Nafikiri tutamaliza kwa hayo kwa sasa, ndio ndiposa tuende kufanya rehearsal kidogo, ni pia muweze kuuliza maswali.
Okay. Maybe tunaweza kupata fursa kusikia kutoka kwao maybe.
Tafadhali.
Haya, sawa, acha nisome mic. Tuanze na pembeni. Tusikie kuanzia
Hmm? Iko hapo ndio hivyo.
Tupate, si ndio?
tuwasalimia tu kidogo, alafu tutakaribisha.
Zote mbili.
Hii Eunice Njeri anaongea.
Kile nafurahia sana to be here, and I really thank God for CHURCHILL for organizing this, and even to have the strategy, the plan to just worship and to praise God. Nikiombea huu mkutano, the word Mungu aliweka kwa moyo wangu is that we are coming to raise a sound, kuinua sauti ambayo haijasikika, ambayo inatoka mbinguni ya kuvunja vunja mambo ya hii dunia katika jina la Yesu. We are not coming to entertain or to but to bring the joy of the Lord that God has put ndani yetu, ile yenye Mungu ameweka ndani yetu na sisi tuwapatie, because hatuwezi wapatia ingine. And I want to welcome everyone. Come, let us raise a sound that will break the yokes of the enemy. Katika jina la Yesu. Welcome everyone. See you at KICC tonight.
Mimi ni wasalimu sana, nataka nichukue nafasi kumshukuru Mungu na kushukuru kuona dadangu. Nitachukua tena course kufundisha Kiswahili tena kidogo, naona Amerika inapoteza. Ni sawa, nawapenda na ninafurahi sana kuwa hapa leo. Nashukuru kakangu Chachi. Hii nimekuwa ni mwaka wa pili nafanya hii, na huwezi jua ile kazi unafanya. Si tu kwamba umekuwa kufanya comedy, najua tunakufahamu kwa miaka mingi, lakini leo umeleta injili pamoja, umeleta East Africa pamoja through music. Tunakushukuru sana. It's my prayer that maybe 2025 crossover itakuwa Dar es Salaam, sio? Vile tumekuwa tukiongea, haiwezi kuwa tu Nairobi.
Naam.
Tumeanza Nairobi, lakini kama vile mnavyotuona hapa, timu yote na wengine sponsors kina Fisco watasponsor hizi vitu tupeleke watu mpaka Dar es Salaam. So sisi ni wale ambassadors ambao tunakuja tunajifunza, then ikifika Dar es Salaam utatupata sisi ndio tuko mbele. So tunamshukuru sana Mungu, tunawakaribisha sana sana KICC. Kama uko na mtoto mlete, utamshikilia tu vizuri. Kuna usalama, si ndio?
Usalama.
Kuna familia leta, tutakuwa hapo kuabudu Mungu na kuungana na ndugu zetu wa Kenya wote kushukuru Mungu kwa kutuvusha. Kama East Africa tunafahamu kile ambacho Kenya imepitia kwa mwaka huu, na tatizo la Kenya haliwezi kuwa la Kenya peke yake, huwa ni la Tanzania pia, huwa ni la Rwanda, huwa ni la East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo crossover hii ni ya kipekee sana, kumshukuru sana Mungu, na naombeni tuwe wote pamoja, tuinulie Mungu mikono. Kama ni kupiga nduru, tupige nduru; kama ni kufurahi, tufurahi, na Yesu Kristo atainuliwa. Mungu awabariki sana.
Utawasalimia tu alafu utawakaribisha kwenye show.
Okay. Asanteni sana. Tunafurahi kurudi hapa nyumbani. Nairobi has been my home. And I'm happy to be back. I cannot stop thinking about how amazing the first time was. Now, the second time is going to be even better. But what really, really made me happy this time is because my brother Churchill, thank you so much for kutuunganisha sisi wote wana wa Afrika tukutane hapa to worship God together. And especially you just gathered my favorite artists in East Africa. So I'm happy to be here with my sisters and my brother. And I can't wait. I can't wait. It's going to be amazing. Kenyans, I love you so much. And I know there are also Rwandans who are here, Ugandans, all East Africa, whoever is here and who is watching this, I invite you, come. And most importantly, if you are sick, come, you'll be healed. If you are unhappy, if you are, there's no hope, come, just come to the concert. Come, we worship together. I promise you are not going back home the same way you came. It's going to be changed. That's all I can say. I can't wait to see you. Thank you so much.
Thank you.
Kenya ni nyumbani, ni nyumbani kabisa kwa nafikiri hata baadhi ya watu kule nyumbani nilipokuwa naanza kuimba mwaka 2017 kuna ambao walisema this guy is Kenyan na wengine wakawa na confuse kabisa, kwa sababu Kenya iko kwenye moyo wangu kwa muda mrefu na nimekuwa nikija hapa mara kadhaa, but I'm so happy kwamba wakati huu ni special kuliko wakati mwingine wowote. And I want to take this opportunity kumshukuru sana my brother Churchill pamoja na kamati yako nzima for organizing this, kwa sababu kama wenzangu wote waliotangulia, as they say, it's not easy kuunganisha kitu kama hiki na kuandaa kitu kama hiki, lakini nimefurahi sana kwa sababu umetupa, you've given us a chance to kuhudumu na kuhudumiwa. I don't know, kati yetu nadhani kila mmoja atakuwa shahidi kwamba sio rahisi kupata nafasi ya kuhudumiwa with each other. The last time Israel alikuja Tanzania, unaona nilipata nafasi ya kuhudumiwa, lakini it happens very rare kupata nafasi ya kuhudumia sisi kwa sisi pia, kupata nafasi ya mahali ambako tutakutana wote na tukahudumiana sisi na kuhudumia watu wa Mungu. So this is a very special event for us, na mimi binafsi ninajisikia kunyenyekea sana kuwa part of this. So thank you so much and I don't take this for granted. Na watu wa Kenya niseme tu we are ready, tumejiandaa kwa hiki kitu kwa muda mrefu, tumemwomba Mungu, tumejiandaa na timu zetu. Watu wote mnaotuona hapa, we've come with our whole teams. Tumekuja na timu zetu kabisa kubwa za kutosha kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. We prepared for this. We wanna tell you for sure kwamba tumejiandaa na tunaamini Mungu yuko pamoja nasi. God is with us in this and we believe you will not be disappointed. Lakini pia as my brother Israel said, it won't be just an entertainment. You will be transformed, you will be changed, you will be blessed, utaponywa, utainuliwa na maisha yako will not remain the same. So just come prepared, kuja umeandaa moyo wako, lakini pia kuja unajiandaa kufurahi, sio tu kuvuka mwaka, lakini kuvuka mwaka kwa ushindi. So it's a very big event. We are ready. Come all Kenya, kama unaweza kufika, make sure you come and God bless you.
All right. Thank you so much. We have come to an end of the praise due to limited time. We have to allow them to go for the rehearsal. But before that, we have a surprise performance by Kamau for Israel, and then we wrap up the press conference.
Champagne na food.
All right. Thank you so, so much. Over. Guys, remember the gates will be open by 4, so come with friends, come with.
Yeah. Kido. Kido.
Are we good to go?
Kido. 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 Songeza uto tudogo tu.
Urakoze.